Somo la 17. Jinsi ya kuishinda hofu. Sehemu ya kwanza. Biblia imetuweka wazi kabisa kwamba hofu ni roho. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kivumi na kuirudia nchi yake mwenyewe. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 7a. Aina za hofu na visababishi. 1. Hofu ya Bwana. Bwana huleta hofu yake ambayo tunaiita hofu ya Bwana. Akawaagiza akasema, ndivyo mtakavyotenda kwa hofu ya Bwana, kwa uaminifu na kwa moyo kamili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 19 mstari wa 9. Hofu ya Bwana inatusaidia sisi tusitende dhambi. Mwe na hofu wala msitende dhambi. Zaburi sura ya 4 mstari wa 4. Hofu ya Bwana hutumika kuwatisha maadui wa Bwana na kuwashinda. Hofu ya Bwana ikaziangukia falme za nchi zote zilizozunguka Yuda, wasipigane vita na Yehoshafati. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 17 mstari wa 10 na Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 14 mstari wa 14. 2. Hofu ya adui. Adui huleta hofu ambayo Biblia imeiita hofu ya adui. Unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Zaburi sura ya 64 mstari wa kwanza b. Maadui wapo wa aina nyingi, mfano shetani, pepo, wachawi na kadhalika. Yaani anaweza kukutisha kwa roho ya hofu hata chumba chako cha kulala ukapaona kama kuzimu. 3. Hofu ya maneno. Kuna hofu ya maneno ambayo huletwa na maneno ya watu. Mara Sauli akaanguka chini kifulifuli, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno hayo ya Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 20a. Sauli alianguka chini akaishiwa na nguvu kwa sababu ya maneno ya Samueli. Maneno tu yalimtia Sauli hofu isiyokuwa ya kawaida. Hofu inaweza kukufanya usiwe na maendeleo kabisa. Unaogopa kufanya kitu fulani cha maendeleo kwa sababu watu watasema. Hofu inaweza kukupa magonjwa ya moyo. Kuna watu wanajua kutumia maneno kuwatia hofu wengine katika maisha mpaka hali ya maisha yao inakuwa mbaya kabisa. Hofu ya maneno humkatisha mtu tamaa. Wengi wamekata tamaa kwa sababu wametiwa hofu kwa maneno yasiyo na msingi. Watu wengi wameingia kwenye mateso makubwa ya hofu ambayo yanawatesa mpaka leo kwa sababu ya maneno ya hofu. Hofu ya maneno ya mawifi na wakwe inakufanya uiogope ndoa yako wewe mwenyewe. Hofu ya maneno inaondoa ujasiri kwa mtu. Ishinde hofu kwa Roho Mtakatifu. Usikose sehemu zijazo, tutaendelea kuangalia aina za hofu na visababishi na jinsi ya kushinda. Ubarikiwe sana. Jinsi ya kuishinda hofu, sehemu ya pili. Tunaendelea kuangalia namna ya kuishinda hofu kibiblia, aina za hofu na visababishi. 4. Hofu ya mauti. Hii ni aina ya hofu ambayo huletwa na roho ya hofu ili kuitengenezea njia roho ya mauti. Katika sehemu ya kwanza ya somo hili tuliona kwamba hofu ni roho. Jinsi ya kushughulika na roho hii ni kukataa roho zote mbili kwa pamoja. Kataa roho ya hofu, pia kataa roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wangu unaumia ndani yangu na hofu za mauti zimeniangukia. Zaburi 55 mstari wa 4. Hii aina ya hofu inamtesa mtu kwa kumtishia kifo. Mfano, kila wakati inakuambia utakufa, utakufa. Ukiugua kidogo tu inapiga kelele ndani yako kuwa utakufa, utakufa. Ukipanda gari inakutishia ajali mpaka mtu unakosa amani. Kataa roho hii kwa jina la Yesu Kristo. Lakini tunamshukuru Yesu Kristo kwa kutukomboa katika hili, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliye na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Waibrania 2 mstari wa 14 hadi wa 15. Ukiona unapitia hali ya hofu ya mauti, chukua Biblia yako, fungua Waebrania 2 mstari wa 14 hadi 15. Soma kwa sauti huku ukimshangilia Yesu Kristo kwa kukuweka huru mbali ya utumwa huo wa hiyo hofu ya mauti. Kwa Kwa maana kwa mauti yake Yesu Kristo amemharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi, ili aweze kuwaacha huru wale ambao kwa maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Hii ni faida mojawapo ya kifo cha Yesu Kristo, kwamba kwa mauti yake aweze kututoa katika utumwa huu. Haleluya! Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 10. Kwa mauti yake Kristo Yesu aliyabatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika. Haleluya! Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Isaya 25 mstari wa 8. Ishinde hofu hiyo ya mauti kwa kukiri neno la Mungu. Waibrania 2 mstari wa 14 hadi 15. Tamka kwa sauti mara kwa mara mpaka mwili wako na moyo wako ujue kwamba upo huru mbali na hofu ya mauti kwa mauti yake Kristo Yesu. Jinsi ya kuishinda hofu, sehemu ya 3. Aina za hofu na visababishi. 5. Hofu ya usiku. Hii ni aina ya hofu ambayo hutokea wakati wa usiku, yaani usiku ukifika tu hofu inaanza. Hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Zaburi 91 mstari wa 5. Wakati mwingine hata chumba chako cha kulala unakiogopa, unatamani muda wote uwe mchana. Mara nyingi hofu ya aina hii huwashambulia watoto wadogo. Watoto wengi huwa wanapata sana shida ya namna hii. Mzazi lazima uelewe shida kama hii siyo ya kawaida. Unashangaa ghafla mtoto anakataa kulala, hataki kabisa kulala, anapiga kelele tu na kulia. Ukiona hivyo, wewe kama mzazi chukua hatua. Ukiona hali ya namna hii inakutokea au inawatokea watoto wako, kataa kwa jina la Yesu. Sema, Yesu amesema, sitaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Ukisema hivyo kwako au kwa mtoto wako, hiyo roho itaachia ghafla na utakuwa huru kabisa. 6. Hofu ya watu. Hii ni aina ya hofu ambayo inampata mtu anakuwa na hofu ya watu kupita kawaida. Hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi, kwa kuwa hofu ya Wayahudi imewaangukia. Esta 8 mstari wa 17b. Unakuta mtu anamwogopa bosi wake mpaka inakuwa kifungo sasa. Mwingine anamwogopa mzazi wake mpaka inakuwa ni shida, yaani sio hali ya kawaida kabisa. Kuna binti mmoja alinipa ushuhuda wake. Huyu binti alikuwa anamwogopa baba yake kiasi kwamba hata simu akipigiwa na baba yake anatetemeka, ana hofu kupokea. Hofu ya namna hii ilimtesa sana kwa miaka mingi, lakini Yesu alimweka huru. Haleluya! Ukikutana na hofu ya namna hii, kemea kwa damu ya Yesu Kristo na utakuwa huru kabisa, kwa sababu damu ya Yesu inakupa ujasiri wa kupaingia patakatifu pake. Haleluya! Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Waebrania 10 mstari wa 19. Kuna simba mmoja tu ambaye ni simba aliye wa kabila la Yuda. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 5. Usiogope, simba aliye wa kabila la Yuda yu pamoja nawe, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye alishinda kifo na mauti. Kwa mauti yake alituweka huru mbali na hofu ya mauti. Haleluya. Jinsi ya kushinda hofu, sehemu ya 4. Aina za hofu na visababishi. 7. Hofu ya vitisho. Hii ni aina ya hofu ambayo inasababishwa na vitisho. Kuna aina mbalimbali za vitisho ambavyo husababisha hofu kubwa kwa mtu. Hofu ya namna hii inaweza kumfunga mtu katika kifungo hicho kwa muda mrefu sana.
Matisho yakamtia hofu pande zote na kumfukuza karibu na visigino vyake. Ayubu 18 mstari wa 11. Mtu anaweza kukutishia jambo fulani ambalo likaondoa ujasiri kabisa katika maisha yako. Hofu hii utaishinda kwa neno la Mungu. Mtu akikutishia kifo, wewe mjibu Zaburi 118 mstari wa 17 kwamba sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Akiendelea mbele akisema wewe huogopi kifo wewe mjibu na Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7 kwamba maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Shinda hofu hii kwa neno la Mungu. Mfano, mfanyakazi mwenzako anakupa vitisho mpaka shauku ya kufanya kazi inakosa. Au kila kosa likitokea kazini au nyumbani unabebeshwa wewe mpaka umekuwa hujiamini sehemu yako ya kazi au hata nyumbani mwako. Kataa hofu ya vitisho kwa jina la Yesu na kwa neno lake. Ishi maisha ya amani na furaha. Furahia kazi uliopewa na Mungu. Furahia ndoa yako na biashara yako. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Isaya 41 mstari wa 10. Ubarikiwe sana. Jinsi ya kushinda hofu, sehemu ya 5. Aina za hofu na visababishi. 8. Hofu ya dharau. Hofu hii inaletwa na kudharauliwa. Hakuna jambo ambalo unalifanya linapata heshima hata kama ni njema. Kila unachofanya wanakidharau. Dharau hiyo inakujengea hofu. Hofu hii inaondoa ujasiri na ufanisi katika utendaji wa kazi. Kwa sababu niliwaogopa mkutano mkubwa na dharau la jamaa lilinitia hofu. Hata nilinyamaa kimya nisitoke mlangoni. Ayubu 31 mstari wa 34. Ayubu anatuambia dharau la jamaa lilimtia hofu. Hii inatuonesha kuwa dharau kutoka kwa watu inaweza kumtia mtu hofu. Watu wakikudharau wewe usiogope, kwa maana Yesu alidharauliwa na kukataliwa na watu. Isaya 53 mstari wa 3a. Hii ni kwa ajili yako. Songa mbele, fanya mambo yako kwa ujasiri. Usikubali kukataliwa, usikubali kutawaliwa na hofu ya dharau. Kataa kwa jina la Yesu. Ringa ndani ya Yesu. Jiamini kuwa unaweza. Jiambie wewe mwenyewe kwamba unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Wafilipi 4 mstari wa 13. Wakiudharau mwili wako au sura yako, nenda chumbani mwako, chukua kioo chako, jiangalie kwa maringo, alafu jiambie, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Zaburi 139 mstari wa 14a. Ubarikiwe sana. Jinsi ya kushinda hofu, sehemu ya 6. Aina za hofu na visababishi. 9. Hofu ya uovu. Hii ni aina ya hofu ambayo huletwa na uovu. Mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Zaburi 18 mstari wa 4b. Daudi anasema mafuriko ya uovu yalimtia hofu. Watu wengi wameingiwa na hofu hii kwa sababu ya kutenda uovu au mabaya. Mfano, katika mahusiano yote uliopitia walikuwa wanakutenda uovu na kukujeruhi moyo wako. Hii inazalisha hofu ya uovu ambayo inakufanya uhisi na wengine wote watakutenda hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuwa kwenye kifungo hicho. Mfano wa pili, unafanya biashara na rafiki yako, alafu anakutenda uovu, labda anakudhulumu mali zote mlizochuma pamoja. Halafu hofu hii inaanza kukutawala. Kila mtu unakuwa unamuogopa, unahisi atakutenda hivyo hivyo. Mfano wa tatu, umepita mtaa fulani, vibaka wakakukaba. Tangu siku hiyo unaingiwa na hofu ya uovu. Kila atakayekuja nyuma yako unahisi mwizi. Muda wote wewe unakuwa ni mtu wa wasiwasi tu, unahisi utatendewa uovu. Mfano wa nne, umesikia maovu yanayoendelea duniani.
Labda watoto kupotea, kubakwa, wizi, utekaji, ndoa kuvunjika, magonjwa, usaliti, mauaji ya kinyama, ndugu na ndugu, mume na mke, rafiki na rafiki. Hofu ya woga, hofu ya uovu inakushika, unakuwa na wasiwasi, woga, unahisi labda na wewe utatendewa hivyo. Humwamini mume, mke, rafiki, ndugu na kadhalika kwa sababu ya hofu ya uovu. Hofu ya namna hii unaishinda kwa jina la Yesu na kwa neno lake. Chukua mstari wenye nguvu, anza kuusimamia. Tamka neno la Mungu kwa sauti na kwa imani mpaka hiyo hofu na mawazo mabaya yaondoke. Tamka, sema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Zaburi 91 mstari wa 10. Jiambie wewe mwenyewe kwamba mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hema yangu. Hakika hofu ya uovu itakimbia kwa jina la Yesu, na utakuwa huru kabisa. Haleluya, ubarikiwe sana. Jinsi ya kuishinda hofu, sehemu ya 7. Aina ya hofu na visababishi. 10. Hofu ya mateso na dhiki. Aina hii ya hofu huletwa na mateso na dhiki. Mtu anapitia mateso na dhiki mpaka inafikia hatua ya kujenga hofu ndani ya moyo wake. Mateso na dhiki humtia hofu. Ayubu 15 mstari wa 24a. Biblia inatuonyesha kabisa jinsi gani mateso na dhiki vinavyoweza kuleta hofu kwa mtu. Kuna binti mmoja alikuwa anateswa sana na mama yake wa kambo. Ikafikia kiasi kwamba huyu mtoto akawa na hofu hii mpaka akili zikawa zinaruka. Mtu anaweza kupitia mateso katika ndoa au mahusiano ambayo yakamtia hofu kiasi kwamba kinakuwa kifungo. Mtu mwingine anaweza kupitia mateso kazini kwake kiasi kwamba anajawa hofu muda wote mpaka ufanisi wa kazi unapotea. Yaani bosi au mfanyakazi mwenzako anakutesa mpaka unakosa amani na muda wote unajaa hofu tu ya hayo mateso. Katika haya yote mwite Yesu, mwambie Yesu, uyaangalie mateso yangu, uniokoe, maana sikuisahau sheria yako. Zaburi 119:153. Bwana anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Nahumu 1 mstari wa 9. Simama, kataa hofu, kataa mateso kwa jina la Yesu. Songa mbele, wewe ni mshindi. Tena utashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyekupenda. Ubarikiwe sana. Jinsi ya kushinda hofu, sehemu ya 8. Tabia ya hofu. Hofu ina tabia zake na lazima tuzifahamu. Biblia imeziweka wazi kabisa tabia hizi ili kutusaidia tuwe na uelewa mkubwa wa jambo hili. 1. Ina tabia ya kuja na kuondoka. Hofu ina tabia ya kuja na kuondoka. Hofu inaweza kuwa inamshika mtu usiku tu, halafu asubuhi inamwachia. Maana jambo hilo ni chalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia. Ayubu 3:25. Usipambane tu wakati hofu inapokujilia, bali pambana hata kabla hofu haijakujilia. Jaza moyo wako na neno la Mungu. Omba na vunja hiyo roho, nayo itakoma kabisa. Wengi wanapambana iwapo watashambuliwa, lakini hawajatengeneza ngome juu ya mashambulizi kutoka kwa adui, na ngome hii ni Yesu Kristo wa Nazareti. 2. Ina tabia ya kumtisha mtu, kumtetemesha mtu. Hofu iliniangukia na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu yote. Ayubu 4:14. Ayubu anatuambia kwamba hofu ilimwangukia na kutetema na iliyoitetemesha mifupa yake. Hii inatuonesha jinsi gani shetani anavyoweza kutumia silaha hii kututisha na kututetemesha mwili wote. Lakini tunamshukuru Mungu, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7. Hata hofu iwe na tabia gani, wewe isikutishe. Simama, kemea kwa ujasiri hiyo roho, nayo itakimbia.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Yakobo 4 mstari wa 7. Mtii Mungu na azipinge hizo roho na hofu, nazo zitakukimbia. Ubarikiwe sana. Jinsi ya kuishinda hofu, sehemu ya 9. Njia ambazo hofu inatumia kupitia. Kuna njia mbalimbali ambazo hofu inatumia kupitia. Hizi njia tunaweza kuziita milango ya hofu. 1. Ndoto. Hofu inaweza kumwingia mtu kupitia ndoto. Ndoto ni moja ya njia ambayo hofu inapenda kutumia kumtisha mtu. Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Ayubu 7 mstari wa 14. Kwa hiyo ndoto inaweza kutumika kama njia au mlango wa kukutia hofu. Ayubu katika mstari wa 14 alifikiri kwamba Mungu ndio alikuwa akimtia hofu kwa ndoto na kwa maono. Watu wengi ndicho huwa wanafikiri kwamba Mungu anatumia ndoto na maono kuwatia hofu. Hapana, sio Mungu. Ukitaka kujua katika mstari wa 14 hakuwa Mungu, hebu cheki mstari wa 15. Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Ayubu 7:15. Mungu hawezi kukutia hofu katika ndoto na maono mpaka ukafikia hatua ya kutamani nafsi yako kunyongwa na kuchagua kifo kwa sababu ya maumivu unayopitia. Mungu hawezi kufanya hivyo. Mungu yupo kwa ajili ya kukuokoa, kukulinda, kukutia nguvu na kukufariji. Ayubu alichokosea hakujua kama shetani yupo kazini katika hilo. Kumbuka mwanzoni tuliona Mungu ndio alimpa shetani ruhusa ya kufanya anachotaka kwa Ayubu, ila asimuue tu. Bwana akamwambia shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Ayubu 2 mstari wa 6. Kwa hiyo hayo yote Ayubu aliyokuwa akipitia katika ndoto, shetani ndio alikuwa akimtia hofu kwa ndoto. Watu wengi wamekuwa wakifikiri kama Ayubu alivyokuwa anafikiri, lakini sio kweli kwamba Mungu ndio alikuwa akimtia hofu usiku mpaka anashindwa kulala. Mungu ameumba usiku ili tupumzike, sio kuteseka na hofu. Biblia inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7. Mungu hajatupa roho ya hofu, woga, wasiwasi na kadhalika. Hizi roho za hofu zinatoka kwa shetani. Kazi ya Mungu kwako usiku ni hii: katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Zaburi 4 mstari wa 8. Hii ndiyo kazi ya Mungu kwako. Tofauti na hiyo siyo Mungu, ni shetani yupo kazini. Kataa kazi za shetani katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Jinsi ya kuishinda hofu, sehemu ya 10. Njia ambazo hofu inatumia kupitia. Kuna njia mbalimbali ambazo hofu inatumia kupitia. Hizi njia tunaweza kuziita milango ya hofu. 2. Mawazo. Hofu inaweza kumwingia mtu kupitia mawazo. Mtu anapitia katika hali fulani ambayo inamfanya awaze sana. Katika mchakato wa kuwaza, hofu inajengeka ndani ya mtu huyo. Ndiyo maana siku zote nasisitiza sana tutafakari neno la Mungu katika fahamu zetu ili kuweza kutawala akili zetu, fahamu zetu na mwili wote kwa neno la Mungu. Biblia inasema, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Danieli 4 mstari wa 5b. Ukisoma Biblia ya Habari Njema inasema, nikiwa nimelala kitandani, mawazo na maono kichwani mwangu yaliniogopesha. Danieli 4 mstari wa 5b. Tunaona katika mstari huu jinsi mawazo yalivyomwogopesha au kumfadhaisha Daniel. Kwa hiyo mawazo yanaweza kukutia hofu na kukuogopesha au kukufadhaisha. Lakini tunamshukuru Yesu ametupa silaha ya kuangusha mawazo yote ya namna hii. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 5. Kwa hiyo tumia silaha zenye uwezo katika Mungu kuangusha ngome na mawazo na kila kitu kinukacho juu ya elimu ya Mungu na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haleluya, ubarikiwe sana. Jinsi ya kuishinda hofu, sehemu ya 11. Njia ambazo hofu inatumia kupitia. 3. Kwa kuona. Kuna hofu ambayo inampata mtu kwa kuona mtu. Kuna hofu ambayo inampata mtu kwa kuona tu. Mtu umeona kitu fulani, alafu hofu inakuingia papo hapo. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Luka 1 mstari wa 12. Zakaria aliingiwa na hofu baada ya kumuona malaika wa Bwana. Hii inatuonesha kwamba mtu anaweza kuingiwa na hofu kwa kuona tu. Ukiacha hofu, hata tabia inaweza kumwingia mtu kwa kuona. Wengi wamekuwa na tabia fulani kwa sababu walimuona mtu fulani anafanya hivyo. Kwa hiyo, macho yanaweza kutumiwa na Mungu au Shetani. Mfano wa kwanza. Mwingine tangu aone gari imepata ajali na watu wamekufa, akiona kwa macho yake, tayari hofu ya mauti inamwingia toka siku hiyo. Mfano wa pili. Mwingine hofu inamwingia kupitia kutazama movie fulani. Tangu alipotazama hiyo movie, hofu ikaanza kumtesa au tabia fulani ikaanza kumtesa. Wengine hofu imewaingia kupitia kutazama vitu au mambo mbalimbali na ikaanza kuwatesa. Mpendwa, sio kila kitu ni lazima ukitazame. Kwani ukitazama unapata faida gani? Au usipotazama unapata hasara gani? Vingine waachie watu wa dunia wahangaike navyo. Ukisikia hiki kimetokea, unataka macho yako yatazame, na bila kutazama hupati raha kabisa. Hujui hicho unachotaka kutazama kinawezaje kubadili tabia yako na kukuweka kwenye kifungo. Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Ayubu 31 mstari wa kwanza. Ayubu aliweka agano na macho yake kutokutazama vitu au mambo yanayoweza kumwangamiza roho yake. Mpendwa, yafunike macho yako kwa damu ya Yesu, yasitazame visivyofaa ukauchafua moyo wako. Haleluya, ubarikiwe sana. Jinsi ya kuishinda hofu, sehemu ya 11. Njia ambazo hofu inatumia kupitia. Kuna njia mbalimbali ambazo hofu inatumia kupitia. Njia hizi tunaweza kuziita milango ya hofu. 3. Kwa kuona. Kuna hofu ambayo inampata mtu kwa kuona tu. Mtu umeona kitu fulani, halafu hofu inakuingia hapo hapo. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Luka 1 mstari wa 12. Zakaria aliingiwa na hofu baada ya kumwona malaika wa Bwana. Hii inatuonesha kwamba mtu anaweza kuingiwa na hofu kwa kuona tu. Ukiacha hofu, hata tabia inaweza kumwingia mtu kwa kuona. Wengi wamekuwa na tabia fulani kwa sababu walimuona mtu fulani anafanya hivyo. Kwa hiyo, macho yanaweza kutumiwa na Mungu au Shetani. Mfano wa kwanza. Mwingine tangu aone gari imepata ajali na watu wamekufa, akiona kwa macho yake tayari hofu ya mauti inamwingia toka siku hiyo. Mfano wa pili. Mwingine hofu inamwingia kupitia kutazama movie fulani. Tangu alipotazama hiyo movie, hofu ikaanza kumtesa au tabia fulani ikaanza kumtesa. Wengine hofu imewaingia kupitia kutazama vitu au mambo mbalimbali na ikaanza kuwatesa. Mpendwa, sio kila kitu ni lazima ukitazame. Kwani ukitazama unapata faida gani? Au usipotazama unapata hasara gani? Vingine waachie watu wa dunia wahangaike navyo. Ukisikia hiki kimetokea, unataka macho yako yatazame, na bila kutazama hupati raha kabisa. Hujui hicho unachotaka kutazama kinawezaje kubadili tabia yako na kukuweka kwenye kifungo. Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Ayubu 31 mstari wa kwanza. Ayubu aliweka agano na macho yake kutokutazama vitu au mambo yanayoweza kumwangamiza roho yake. Mpendwa, yafunike macho yako kwa damu ya Yesu, yasitazame visivyofaa, ukauchafua moyo wako. Haleluya, ubarikiwe sana.
Jinsi ya kuishinda hofu, sehemu ya 12. Njia ya kupona hofu. 1. Bwana ndiye atakayekuponya na hofu. Kumbuka chanzo cha hofu ni Shetani na hofu ni roho. Wafalme wa Pili 19 mstari wa 7a. Kwa hiyo ili uishinde hofu ni lazima umtegemee Bwana kwa moyo wako wote. Daudi alipita katika kipindi hicho cha hofu na jawabu la ushindi wake juu ya hofu lilitoka kwa Bwana. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Zaburi 34 mstari wa 4. Biblia inasema Daudi alimtafuta Bwana akamjibu na akamponya na hofu zake zote. Kama unapitia katika hali hii ya hofu, unachotakiwa kufanya ni kumtafuta Bwana, naye atakuponya na hofu zako zote. Kama Mungu alimponya Daudi na hofu zake zote, hashindwi kukuponya wewe na hofu zako zote. Wajibu wako wewe ni kumtafuta Bwana. Biblia inatuambia, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Luka 11 mstari wa 9. Yesu anatuambia tuombe lolote kwa mapenzi yake tutapewa. Tukimtafuta kwa bidii tutamuona. Mtafute Bwana naye atakuponya na hofu zako zote. Ubarikiwe sana. Jinsi ya kuishinda hofu, sehemu ya 13. Njia ya kupona hofu. 2. Siku ya hofu mtumaini Bwana. Neno la Mungu lipo wazi kabisa katika hili kwamba siku ya hofu yako wewe mtumaini Bwana, na huyo Bwana atakuponya na hofu zako zote. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. Zaburi 56 mstari wa 3. Siku ya hofu yako usitumaini akili zako wala elimu yako wala chochote kile, bali mtumaini Bwana, naye atakuponya na hofu zako zote. Wengine wanashindwa kupona hofu zao kwa muda mrefu kwa sababu hawamtumaini Bwana katika hofu zao, bali wanamtumaini mwanadamu. Mfano, mtu anaogopa kuingia chumbani kwake usiku, hawezi kulala peke yake mpaka alale na mtu. Bila mtu hawezi kuingia chumbani, au bila mtu hawezi kulala. Huko ni kumtumaini mwanadamu kama msaada wako kuishinda hofu. Biblia imetukataza tusimtegemee mwanadamu ili kuponywa na kujilinda na hofu, bali Bwana. Ukitaka kuingia kwenye chumba unachokiogopa, mwite Roho Mtakatifu, rafiki yako mpendwa, uingie naye, usiingie peke yako. Hata kama unaogopa kupanda gari kwa sababu kila mara ukipanda unahisi ajali, wewe mwambie Roho Mtakatifu mpande naye. Hofu yako itakimbia na itashindwa kabisa. Usimtumaini kabisa mwanadamu kukutoa katika hili, bali mtumaini Bwana pekee. Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Yeremia 17 mstari wa 5. Daudi hakutaka kabisa kumtumaini mwanadamu katika hofu zake, bali Mungu peke yake. Zaburi 56 mstari wa 3. Mtumaini Bwana katika hofu zako zote, naye atakuponya na hofu zako zote. Haleluya, ubarikiwe sana. Jinsi ya kushinda hofu, sehemu ya 14. Njia ya kupona hofu. 3. Kukiri ahadi za Bwana. Hii ni njia mojawapo ya kuishinda hofu. Kuna ahadi nyingi sana ambazo Bwana ametuahidi kutuponya na hofu. Wajibu wako wewe ni kuzikiri hizo ahadi mara kwa mara. Tuangalie baadhi ya ahadi ambazo Mungu ametuahidi. A. Bwana ametuahidi kwamba tukilala hatutaona hofu. Katika neno la Mungu, Mungu ametuahidi tulalapo hatutaona hofu. Tutalala na usingizi wetu utakuwa mtamu. Ulalapo hutaona hofu. Naam, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Mithali 3 mstari wa 24. Je, ukilala unapata hofu? Je, ukilala hupati usingizi mtamu? Wewe kiri Mithali 3:24. Tumia Mithali 3:24 kukiri kwa sauti mara kwa mara na Mungu atakufungua, utakuwa huru kabisa. Pia Mungu ametuambia tusiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa waovu utakapofika.
Usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa waovu utakapofika. Mithali 3:25. Fanyia kazi somo hili na utashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Ubarikiwe sana. Jinsi ya kuishinda hofu, sehemu ya 15. Njia ya kupona hofu. 3. Kukiri ahadi za Bwana. Tuangalie baadhi ya ahadi ambazo Mungu ametuahidi. B. Mungu alituahidi kutupa roho ya nguvu, sio ya hofu, kwenye mabano, woga, wasiwasi na kadhalika. Tangu awali Mungu aliahidi kumimina roho yake juu ya wote wenye mwili katika hizi siku za mwisho, Yoeli 2:28. Na kweli Mungu amekuwa mwaminifu katika ahadi yake aliyotuahidi, na hiyo ahadi aliitimiza siku ya Pentekoste alipomimina roho yake kwa wanafunzi wake, nao wakajawa Roho Mtakatifu kwa nguvu sana, na hofu yote iliyokuwa juu yao iliondoka. Matendo 2 mstari wa 1 hadi wa 4. Hata leo ameendelea kujaza watu na Roho wake kwa nguvu na upendo. Roho ya hofu haitoki kwa Mungu bali kwa Shetani. Usije ukasahau hili hata siku moja. Neno la Mungu linatuambia katika Timotheo wa pili 1 mstari wa 7, maana Mungu hakutupa roho ya woga bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7. Tumeona hapo juu kwamba roho ya woga, hofu na kadhalika havitoki kwa Mungu bali kwa Shetani. Roho inayotoka kwa Mungu ni ya nguvu, ni ya upendo, ni ya moyo wa kiasi na kadhalika. Kwa hiyo ukiona una roho ya hofu, woga, wasiwasi, kemea kwa jina la Yesu, na Yesu Kristo atakuweka huru kabisa. Ukikemea kwa jina la Yesu, hakika hiyo roho itakimbia na kukuacha huru kabisa. Tunatakiwa tuipinge hiyo roho ya hofu, kwenye mabano woga, wasiwasi na kadhalika, kwa jina la Yesu Kristo, nayo itakimbia. Biblia inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Yakobo 4 mstari wa 7. Tumeagizwa kumtii Mungu na tumpinge shetani naye atakimbia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo pinga hizo roho za hofu, kwenye mabano woga, wasiwasi, magonjwa, mauti na kadhalika, nazo zitakimbia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, ubarikiwe sana. Jinsi ya kuishinda hofu, sehemu ya 16. Njia ya kupona hofu. 3. Kukiri ahadi za Bwana. Tuangalie baadhi ya ahadi ambazo Mungu ametuahidi. B. Mungu alituahidi kutupa roho ya nguvu, sio ya hofu. Katika sehemu iliyopita tuliangalia hili kwa undani kidogo. Leo nataka tuangalie mifano ya watumishi wa Mungu walioshinda vikwazo, hofu na kadhalika kwa roho ya nguvu. 1. Daudi. Roho ya nguvu ilimsaidia Daudi kuua simba na dubu walipokuja kuvamia kundi la kondoo. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamua. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 hadi 35. Roho ya nguvu ambayo Bwana ameiachilia juu yako itumie kulinda kundi ambalo Bwana amekupa, mfano familia yako, ofisi na kadhalika. Shetani akikamata mmoja katika kundi lako, simama kama Daudi kwa nguvu za Bwana na umuokoe. Kama mumeo amekamatwa na kahaba huko nje, wewe simama kama Daudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, upambane katika Roho, umuokoe kutoka katika midomo ya huyo simba aangamizaye. Kama shetani amekamata watoto wako, kawapiga magonjwa, kawapiga roho ya kutokupenda shule, wewe kama mzazi simama kwa ajili ya familia yako. Kataa hofu, pambana kwa nguvu za Bwana, uiokoe familia yako na huyo simba na dubu. Kama shetani amekamata kazi yako, simama kama Daudi, pambana kwa nguvu za Roho Mtakatifu, uiokoe kazi yako, mikononi mwa simba huyo. Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka-zunguka akitafuta mtu ammeze. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Shetani ni kama simba angurumaye, anatafuta mtu wa kummeza. Kwa hiyo usikubali ammeze mumeo, mkeo, watoto, kazi na kadhalika. Biblia imetuambia tuwe na kiasi, pia tukeshe tukiomba. Baba, mama na kijana, omba bila kukoma. Tumia muda wako mwingi kuombea familia yako. Acha kutumia muda wako kwenye mambo yasiyofaa, bali wekeza muda wako katika ufalme wa Mungu. Hakika utavuna kwa wakati wake. Ubarikiwe sana.